Kwenye video hii na share na wewe jinsi ya kuboresha maisha yako sasa. Coming up right after this. Na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama uko interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Now, jinsi gani ya kuweza kuboresha maisha yako sasa na ni kwa nini unahitaji kuboresha? Ukija kwenye kwa nini ambako unapohitaji kuboresha maisha yako, that means kuna vitu haviko sawa katika maisha yako. So unahitaji kuboreka na kuboresha zaidi na kwenda kwenye ile level ya juu ili uweze kufanikisha mengi katika maisha. So njia pekee ya kuboresha maisha yako kwa muendelezo ni kwa kufanya machaguzi ambayo yatafanya maisha yako kuwa vizuri. Unafikiri kufanya mabadiliko kwa nguvu kwa kurekebisha vitu na kuboresha kila kitu kwa mara moja, lakini ukweli ni kuwa vitu vidogo vinaweza kuongeza na vinamatokeo makubwa sana kwenye maisha yetu. Kama kweli unahitaji kuanza kuboresha maisha yako, anza na vitu vidogo, lakini chukua hatua nzuri kujenga na kuboresha maisha yako. Fanya shughuli mpya za kusisimua, lakini anza taratibu ili usichoke. Kwa muda tu utaanza kuona maisha yako yanaboreka. Kuchukua hatua ambazo zitakusaidia kujenga ufahamu wako, kuboresha kujiamini na kujihusisha kwenye shughuli mbalimbali ambazo zitakufanya uwe na afya na kujisikia vizuri. Hizi hapa ni hatua 5 ambazo zitakusaidia kufungua akili yako, kutoa mawazo na kukumbusha nini ni muhimu kwa maisha yako. Anza leo, kwa siku chache utagundua maboresho madogo kwenye maisha yako yameanza. So ni jinsi gani ambavyo unaweza kuboresha maisha yako? Njia ya kwanza ni jifunze ujuzi mpya. Learn a new skill. Ni kitu muhimu sana. Nini kitu kimoja ambacho unataka kujifunza lakini hujaweka muda kwenye hilo? Labda ulikuwa unatamani sana kujifunza lugha ya kigeni au kupiga chombo cha muziki, au unawish kujifunza ujuzi kwa kufanya kabisa kama Photoshop, kutengeneza picha nzuri, kutumia Excel spreadsheets, lakini hauna muda wa kujifunza. Acha nikwambie kuwa dunia ya sasa unaweza kujifunza chochote wakati wowote, hata kwenye simu yako. Suala la muda ni kupangilia tu. Tafuta vyanzo unavyohitaji kukusaidia ili kuweza kuelewa kujifunza ujuzi mpya ambao unahitaji kujifunza. Kujifunza lugha ya kigeni. Kuna app nyingi tu zipo ambazo unaweza kuzidownload na ukajifunza. LinkedIn Learning ina offer tutorials nyingi za kusaidia biashara yako. YouTube ni chanzo chingine kizuri. Kuna tutorials za bure za kujifunza ni jinsi gani unaweza kutumia mashine ya kushona, jinsi gani unaweza kutumia Photoshop edit, jinsi gani ambazo unaweza kutumia Excel na mambo mengi ambayo ni platform ya bure kabisa ambao unaweza kujifunza vitu mbalimbali. Na kwa sasa watu wengi sana ambao wanafanya mambo makubwa wanajifunza kupitia vyanzo hivi ambavyo nimekutajia hapa. So hakuna excuse katika hilo. Hakikisha unajifunza ujuzi mpya. Hiyo ni njia pekee ambayo unaweza pia ukajiboresha kwenye maisha yako kwa sasa, kwa sababu dunia inabadilika, vitu vinabadilika, technology ndio usiseme inabadilika kila siku. So usipojifunza a new skill ambayo unataka kujifunza, labda wewe ni photographer lakini hujui kuedit picha nzuri, labda wewe unahitaji kuwa unataka ufanye kazi ya data entry, upate labda uwe freelancer kwa ajili ya kufanya kazi ya data entry, lakini ufahamu labda Excel sheet na ufahamu labda computer programming zingine, unaweza ukajifunza. YouTube platform ni chanzo chingine ambazo unaweza kujifunza haya yote tena kwa bure kabisa. So weka dakika 10 hadi 15 kila siku jifunza ujuzi mpya, na kila siku unasema kwamba huna muda, so pangilia dakika 10 hadi 15 kuweza kujifunza ujuzi mpya. Hupo hapo ni kwa sababu ya kile ambacho unachokijua. So kama unahitaji kwenda zaidi, lazima ujifunze vile ambavyo huvijui. Jifunze ujuzi mpya. Kama nilivyosema, dunia inabadilika kila siku, technology ndio usiseme, na wewe pia unatakiwa kujiupdate. Hatua ya pili ni jifunze jinsi gani ya kubadilisha tabia zako. Maisha ya watu wengi kubadilika kunahitaji utoke kwenye hali ya kuridhika na jaribu vitu vipya. Try new things. Kujifunza nini unategemea in advance inaweza kusaidia kufanya tabia zako kubadilika kirahisi. Anza kufanya vitu vipya au jifunze tabia mpya ambayo ni muhimu na ipo kwenye rutini yako ya kila siku, right? Tabia chanya ambazo zina mchango mkubwa kwenye kuboresha maisha yako kwa sasa. Mfano, kupanga siku yako, kusoma au kusikiliza vitabu, kufanya mazoezi kuboresha afya yako, ambayo ndo mtaji mkubwa wa kuboresha maisha yako. Je, unawezaje kuboresha maisha yako wakati unaumwa, right? Ni jambo ambalo haliwezekani, right? Mfano inaweza kusaidia Kujua kuwa inachukua siku 66 kutengeneza tabia mpya, na kujua hili itakusaidia kumaintain kama mambo yatakuwa ni magumu. Lakini kama pia hujui jinsi gani ambazo unaweza kubadilisha tabia yako au tabia zako, nina video ambayo ni hii hapa ambayo itakusaidia. Link nimeweka chini ya description au unaweza kubonyeza juu hapa. Now, hatua ya tatu ni weka malengo ya kila siku. Rahisi, njia bora ya kufanya mambo yaende ni kuamua nini utafanya, then yaandike. Haya maboresho unayotaka kufanyia, haya maboresho ambayo unayataka katika maisha yako, yafikirie kama malengo. So hakikisha day in day out unajua nini unatakiwa kufanya na kufanikisha ndani ya siku nzima kwa kuweka malengo ya kila siku. Nini target ya kila siku katika kuboresha maisha yako? Unataka maisha yako yaweje? Hapa sasa ndo unatakiwa kuwa na kitu ambacho kinaitwa to do list ya malengo au majukumu ya siku ambayo pia huwa lazima uweze kuyafanikisha, na kama utofanikisha basi itakuwa ni aibu kwako wewe mwenyewe. Lakini pia zingatia malengo yako ya siku lazima yawe machache, yasiwe mengi ili usije kuwa overwhelmed, kwa maana ya kuwa usije kawa ukachoka na ukashindwa kuweza kuyafanikisha. Now, hatua ya nne ni budget. Kitu kingine rahisi unachoweza kufanya kuboresha maisha yako ni kuanza kutengeneza budget. Chukua muda na tathmini tabia yako ya kutumia pesa vibaya na jinsi gani unaweza kuboresha hili. Mbaya zaidi, wengine hawana hata budget. Mtu hajui matumizi yake, yeye anaona pesa hazikai na kulalamika kila siku na anashindwa kuboresha pale ambapo anapokosea. Jinsi ambavyo anaweza kulifanya hili ni kujifunza na kuanza kujua bajeti yako ya siku, ya mwezi, shilingi ngapi unatengeneza, matumizi yako yakoje na ni ngapi utaweka. Inawezekana kuna shilingi 100,000 ambayo unaitumia vibaya ambayo unaweza kuisave hiyo, na kwa njia moja au nyingine inaweza kusaidia kuboresha maisha yako kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Na kama hujui jinsi gani unaweza kupanga budget, As G Online tuna video hii hapa itakusaidia. Link ipo chini ya description au unaweza kubonyeza hapa juu kwenye card. Kwa nini budget inaweza kuboresha maisha yako? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba unapohitaji kuboresha kitu, that means kuna changamoto ambazo unazopitia katika hicho kitu au katika maisha yako, na ndio maana unahitaji kuboresha. Na kwa njia moja au nyingine lazima uuguse swala la fedha, kwa sababu unapotarget kuboresha maisha yako inahusisha kila kitu. Inahusisha mahusiano, inahusisha jinsi gani ambavyo unavitumia pesa zako, inahusisha kila kitu. Kwa hiyo una save, kwa hiyo unataka kuboresha kwa kila nyanja ya maisha yako, kila sehemu ya maisha yako, ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo swala la kupanga budget ni muhimu zaidi, kwa sababu unakuwa unafahamu exactly pesa yako inaenda wapi, inatumika vipi, na shilingi ngapi au pesa kiasi gani unaweka kwa ajili ya chochote ambacho kinaweza katokea au kwa ajili ya investment na mambo mengine. So kama haujui jinsi gani ya kupanga budget, ni tool ambayo itakusaidia kwenye kuboresha maisha yako. Then as G Online, kama nilivyosema, tuna video ambayo inaweza kusaidia. Iko juu hapa kwenye card au link ipo chini ya description. Now, hatua ya tano ni manage muda wako vizuri. Kosa rahisi wengi wetu hufanya vitu vyote sahihi, lakini hatuwezi kufanya kwa muda sahihi, na tunatumia muda mwingi kwenye vitu ambavyo havina umuhimu. Muda ni wa thamani sana, na endapo ukiutumia vizuri unaweza kuboresha maisha yako vizuri sana. Ukiutumia vizuri utapata muda wa kujifunza ujuzi mpya. Ukiutumia vizuri utapata muda wa kuweza kufanya mazoezi na kuboresha afya yako, kwa sababu afya ndio mtaji mkubwa katika kuboresha maisha yako. Hauwezi kuboresha maisha yako kama ukiwa unaumwa. Ukiutumia vizuri utaweza kufanya siku yako kwenda vizuri, utaweza kutengeneza side hustle ambayo itakuongezea kipato cha ziada na ukaweza kuboresha maisha yako vizuri. So wote tuna masaa 24 kwa siku, na kila siku tumepewa sekunde 86,000. Basi zitumie vizuri na sio kwenye mitandao ya kijamii kila muda, wakati una mengi ya muhimu ya kufanya. Njia rahisi, anza kujua muda wako unapotelea wapi. Badala ya kurestructure routine yako ya siku nzima, then anza kwenye masaa 3 unayopoteza kwenye Instagram au Facebook. Unaweza kuwa vizuri, lakini itachukua kazi, itachukua courage. Lakini ili uendelee kusukuma zaidi na kujiamini wewe mwenyewe na kuamini kuwa unaweza kufanikisha malengo yako na kuwa the best version of yourself, unaweza kuboresha pale ambapo unaona pako sawa. Unaweza kuboresha maisha yako na kuwa maisha bora zaidi. Hizi hatua 5 ambazo nimezishare na wewe, unaweza kuanza kuzitumia kuanzia sasa, na anza nazo kidogo kidogo kwa hatua chache, ili uweze kufanikisha kuboresha maisha yako kutoka kwenye hali ambayo uko nayo sasa na kwenda kwenye hatua nyingine.
Jifunze kila siku, try to learn new things, jifunze kwa wengine, jifunze ujuzi mpya ambao na hakika, kwa sababu kama nilivyosema technology inakuwa, dunia inabadilika, na wewe pia unatakiwa kuja update mara kwa mara. Hii itakusaidia sana. Tunza afya yako, hakikisha unakuwa na tabia sahihi ambazo ni chanya, ambazo zitakuboreshea maisha yako na afya yako, ambao na afya ndio mtaji mkubwa wa maisha yako na kuweza kujiboresha vizuri. Hauwezi kuboresha maisha yako kama ukiwa unaumwa, kama upo kitandani. So chukua hizi hatua 5 ambazo nilizoshare na wewe leo na anza kuzifanyia kazi, na hakika zitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuboresha maisha yako kwa ukubwa sana. Natumai kwa umepata value kwenye hizi hatua 5 ambazo nilizoshare na wewe, na kama umepata value then hakikisha una like hii video, lakini pia niachie comment hapo chini. Lakini pia swali la leo kama kawaida, sisi kuondoka bila swali la leo. Swali la leo, je, ni hatua gani ambazo unazitumia katika kuboresha maisha yako mbali na hizi? Niandikie kwenye comment chini. Lakini pia kama ni mgeni kwenye channel hii na mara ya kwanza umekutana na channel yangu, then hakikisha una subscribe ili uweze kuwa part ya G Online team, ambapo lengo langu mimi ni kushare naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. In the meantime, see you in the next video.